Msemo mgeni njoo mwenyeji apone umepata maana tofauti katika kaunti za Nyamira na Kisii. Jipu likiwa limetobolewa na hundi aliyoitoa Rais Uhuru Kenyatta ya takriban shilingi milioni 800.
Sisi tulilala ndani ya chai, tukateseka na watoto yetu. Mtoto yangu karibu akufe, alikanyagiwa chini, lakini wamekula pesa yetu. President Kenyatta, ila shida tuko naye, hata saa hii sijapata kitu.
Kwa kipindi kirefu wamelalama kuwa wenzao wanakula nyama, wao wakimeza mate. Ila mnofu aliowapa Rais Uhuru Kenyatta umepata miba na hata mifupa.
Tunakuomba tafadhali, wale watu uliletea pesa Kisii, si hawa waathiriwa.
Kiini cha masaibu haya ni madai ya kuwepo watu wanaokarabati majina ya waathiriwa ghushi. Tangu rais kutoa hundi kwa waathiriwa wa ghasia katika kaunti za Kisii na Nyamira, kumekuwepo malalamiko mengi, baadhi wakidai kulaghaiwa, wengine wanasema kwamba wamenyanyaswa na kuhangaishwa, na pia kumekuwepo mvutano baina ya wanaojidai kuwa wenyekiti wa waathiriwa. Leo basi tunaingia katika kijiji cha Nyagoto, kaunti ya Kisii, kukutana na baadhi ya waathiriwa kubaini ukweli wa mambo.
Jina langu ni Lucy Nyakirari Manyara. Kutoka Marani Sub County, Kisii County. Mimi ni mwathirika. Niliathirika 2007 28. Tangu niliathirika niliathirika kutoka Rift Valley, Kericho, Kimugu Estate, Jeimen. Tangu niathirike 2007 28 mpaka saa hizi hatujapata matumaini yoyote.
Ilikuwa tarehe 6 na 7 mwezi Juni mwaka 2017 ambapo Rais Uhuru Kenyatta alitoa hundi ya shilingi milioni 828, milioni 470 kwa waathiriwa 9,000 kaunti ya Nyamira na milioni 358 kuwafaa waathiriwa 7,000 kaunti ya Kisii. Kwa jumla wakiwa ni waathiriwa 16,000.
Kutoka leo na siku kadhaa tunataka hiyo pesa ifikie wenyewe, na ndio sasa tuseme ya kwamba mambo ya IDPs katika Kisii County tumeyamaliza. Si ni namna hiyo wenzangu? Si hiyo ndio ilikuwa ahadi? Si tumeilipa?
Pesa yenyewe walileta jeki tukaona. Tulienda Mazimba. Mimi nilikuwa Mazimba. Tulisikia mzuri, tukapiga vigeregere, tukaimba, tukadansi, nikajua shida niko naye kama hii nyumba nitasaidika kwa sababu na mimi nifanue nipate nyumba mzuri watoto wangu waishi. Kwa sababu vile nilikuja niliingia kwa hii nyumba niko na watoto 7. Na wataandikia manguo hapa chini. Hii serena ndio naweka chini hapa, halafu naweka matandiko ngine ya manguo, halafu watoto wanalala. Na pepa ndio nafungia hivi. Halafu nikuja nipate nyumba iko salama. Ha? Hakuna mlango. Unaona? Inatoka. Hata sina pesa ya msumali. Hii kitu ndio nafungia nyumba hii. Naenda kwa sababu siwezi kaa hapa nje, naenda contract. Na pesa tumetarajia ya waathiriwa tusaidike, lakini ninaona nitaendelea kuishi kwa hii nyumba yangu nikikuwa na machozi, nikikuwa na shida mbalimbali. Sioni hii pesa nitapata kama mwathiriwa halafu nisaidike.
Upande mwingine wa ua, Irene Kemunto anakausha mawele.
Sasa hata hizi vitu zimetoka kwa shamba hata hazijamea vizuri.
Na ndivyo yalivyo matumaini yake ya kupata pesa za waathiriwa. Anatueleza kuwa hana uhakika iwapo yatakomaa.
Tunaambiwa endeni mgoje hadi siku fulani, hiyo siku tunangoja, tumengoja Toka 2007 hadi saizi.
Katika masimulizi yake anatueleza kuwa alifurushwa kutoka Kericho, ila wasiwasi wake ni kuwa huenda uwezekano wake wa kupata fedha walizopewa na rais ukasalia kuwa ndoto tu.
Kama upande wa Rift Valley tulisikia walipewanga 400,000. Sasa hata sisi tulikuwa na hiyo ahadi tutapewa 200,000, but wakafika baadaye wakasema watatupatia 200,000. Sasa tulikuwa tumefurahia, tumejipanga, tumejiprepare tayari hata sisi tutapona.
Hata wale watu ambao tulikuwa tuna manyumba kama tulifurahia tutapata pesa. Lakini rais alitupatia pesa vizuri sana. Sisi hatuwezi kumlaumu. Sasa bila hiyo pesa ilirudi ikakuja kupeanwa, ndio sasa tumestuka.
Sawa na wengine tuliowahoji,
Helen Mokeira Nyang'au
anatueleza kuwa mpangilio wa utoaji wa fedha za waathiriwa ndio umekuwa tatizo kuu. Walaghai wakitumia mwanya huu kuchumia kivulini kisicho chao.
President akaleta check. Sasa tulikuwa tunangoja check iwe matured. Before iwe matured, tukasikia watu wanapata mshahara. Tukajitayarisha tukaenda. Wengine tukaambiwa angalieni kwa kompyuta. Sasa tulikuwa na huo ujasiri kuwa majina yetu yako kwa kompyuta. Tulipoenda wengine hatukupata majina.
Mwenye sio mwathiriwa anaendelea kuandikisha watu kwa nyumba yake na waathiriwa wanaendelea kuteseka. Sasa anaandika saa hii hao watu wanaenda wapi?
Na hasa kwanza list iliyoleta hizo pesa kutoka kwa serikali kubwa, hiyo list ilienda ikafichwa, alafu sasa anaanza kutumia listi malisti majina kutoka kwa karamu yake.
Ni uchungu sana kukula pesa ya mwathiriwa mwenye alikuwa amelala ndani ya chai. Sisi tukukuja na kitu kabisa, tena walitudharau wakatuchekelea, tena wakatuchekelea hiyo machifu. Tulilia tukateseka, tukateseka, lakini saa hii watu wanakula pesa ni watu wengine. Mungu atusaidie kabisa.
Watu wenye hata hawakuathirika unakuta wamepata pesa na waathiriwa kamili hatujapata pesa. Why?
Hii mambo yenye wanatuambia turudi kwa kijiji na profile iko yenye ilikuwa imeandikwa, ndio tunataka wafuatilie, waache mambo ya kijiji.
President yetu tunaipenda, kwa kura tutapiga, lakini tunataka afuatilie pesa alipeana Kisii mpaka Nyamira, sio Kisii peke yake.
Wale alipatia pesa awaingilie, awaulize pesa imepeanwa vizuri ama bado.
That will be the second phase. After we have identified masqueraders, the pretenders, then they will point to us, whoever helped them get listed.
Ilivyokuwa baada ya machafuko mwaka 2007, machifu na viongozi wa mitaa ndio walikuwa kiungo muhimu kuwatambua waathiriwa halisi. Madai yaliyopo sasa ni kuwa orodha halisi haipo tena.
There was that talk that chiefs and other chiefs were colluding with the people and they were enlisting people who are not deserving. And that is why we told them not to be directly involved. That is when we allowed the community to do the identification. But when the chief was not directly involved in this exercise, that is when the problem started coming in.
Msemo lisilobudi hubidi ndio unawaelekeza sasa. Hapa ni katika kanisa Katoliki. Picha ya matukio ya mwaka 2007 2008 imeanza kujirejelea tena, japo katika muktadha tofauti.
Tulisema hatutaenda mahali pengine. Usaidizi wetu ilikuwa kwa hii kanisa. Kilio chetu ilikuwa kwa hii kanisa. Kama hawa hawataki kututambua, kanisa yenyewe itafanya nini? Itatutambua.
Majina ambayo inaitwa hatujui hiyo majina, kuanzia namba 1 mpaka 100 unapata mtu ni mmoja. Hatujawahi kusikia hiyo majina.
Kwa hiyo mambo ya kusema atitoa pesa shilingi 25,000, 25,000 inabaki hayo mikora inachukua inagavana, hiyo tulisema raha, hapana, hiyo hatutatoa hata shilingi moja.
I know through our office, the church could be having a list that can be able to assist to know who clearly.
But we have a problem. We wanted to identify these people according to where they come from, but the list is mixed up. There is a mix-up.
Tunaomba wale ambao hawajapata malipo kwa wakati huu waweze kuelewa na wavumilie, tukishughulikia kesi yao.
Katika kutathmini chimbuko la masaibu haya,
Majina yangu naitwa Alfred Akama. Mimi ni coordinator National IDPs Network Kenya, nasimamia Kisii County.
Kwa majina mimi naitwa Evans Misati. Mimi ni coordinator. Mimi nasaidia waathiriwa kwa upande ya Kisii.
Mimi kwa majina ninaitwa Reverend Nemuel Momanyi. Mimi ndio patron wa IDPs both counties Nyamira na Kisii.
Tunajipata katika vuta ni kuvute ya uongozi wa waathiriwa.
Mimi nilichaguliwa chairman wa Kisii South baada zile pesa zilipokuja mwaka wa 2012 zilifuchwa. Hizo pesa sikupewa wale walioathirika. Sasa tulipoona kwamba pesa zetu zilikuwa na uongozi wa mtu ambaye sio mwathiriwa, na huyo mtu alikuwa anaitwa James Evans Misati, tukapata ametumiwa na wanasiasa na ma-DCs na wakati huo tulikuwa na regional county commissioner, tukaona alitumikwa na wanasiasa, pesa zetu zikafuchwa.
Yeye alipeleka kesi kotini kustaki serikali. Yeye jina yake amelipwa pesa, alitapeli wengine, yeye akapeleka jina yake kwa serikali akadai jina yake ilikuja. Hao wengine ambao walikuwa wanatapeli pesa majina yao hakuna, na amekuwa akiwatapeli pesa hii muda yote. Kwa hivyo sasa anatafuta kisingizio kwa upande yangu, na mimi ni kiongozi ambao nasaidia watu ambao ni halali, ni waathiriwa halali.
Misati wakati wa 2007 2008 alienda kwa hiyo humanitarian committee akaungana na Akaranga. So zile vitu walikuwa wanafanya ndio ilisababisha hawa watu wakabaki. That is why they are crying. Yeye badala alipe wale watu wanastahili, wakimpatia register anabadilisha, anaweka watu wake.
Najua madam, mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi ni bishop, I'm reverend. Wanajua mimi siwezi kukubali pesa iende kwa njia ya uongo. Ndio sababu naona hawataki mimi kama kiongozi wanitambue.
Anatambuliwa na nani? Because yeye hayuko kwa National Consultative Coordination Committee ambayo iko gazetted. Kama unatambulikana, then you must be there kwa hiyo group ya government.
Je, walichaguliwa na nani na vipi kuwa viongozi wa waathiriwa wa ghasia?
Ukitaka nikufungulie hapa, utasikia nikiongea na secretary mwenyewe mimi, na akakubali na mimi kwamba kuna matapeli. Akasema sasa, Reverend, wewe ndio kiongozi ambaye hii bilioni 6 ikipangiwa vizuri tutakuja tulipe.
Wakati nilichaguliwa, huyu tunaita Patrick Githinji ambayo ni ako kwa National Consultative Coordination Committee, yeye alikuwa hapa, na hizi mikutano zote tumekuwa huko, everything kwa National Consultative Committee tukiitwa tuko pale. Yeye kwa nini alipiwa Nakuru tukiwa na mkutano na serikali?
Kando na kuwa na viongozi wa mashinani, kila mmoja wao ameshikilia orodha yenye majina ya waathiriwa. Kuhusu uhalali wa orodha, kila upande unavutia kwake.
Niko na list. Mimi ndio madam, mimi ndio nilitengeneza list. Hiyo list ile nilitengeneza, nilipea ofisa wa NIS akaipeleka Nairobi. Sasa mimi nashangaa hii list ambayo inapeanwa na pesa ili originate kutoka wapi?
Ile list tumepeleka kwa network haswa National IDP Network Kenya. Hiyo ndio imebeba hawa watu na ndio tunajua hiyo iko na watu halali.
Wale waathiriwa ambao waliathirika kamili walikuja kwangu wakaniomba niwasaidie na nimewasaidia. Kwanza kabisa, wakati wa kwanza walipata haki yao, wale walikuwa 17,000 walipata pesa zao 10,000 10,000, na hii ya pili tena tumewashughulikia pia na wamepata pesa zao.
Kwa hivyo singekuwa tapeli kama ningeshughulikia watu halali na wamepata pesa zao.
Kama register ni nzuri, kama register ni nzuri na iko na watu halali, kwa nini ifichwe? Mimi kama coordinator wa county, mimi ndio nilipeleka yale majina, mbona sijapatiwa?
Kasisi Nemo ananielezea kuwa malumbano haya ndiyo yaliyomsababisha kuwasilisha kesi mahakamani, akitaka mahakama kusitisha usambazaji wa fedha za waathiriwa eneo hili hadi kiongozi halisi atambuliwe na mahakama. Watuhumiwa katika kesi hii ni Akama na Misati.
Sasa anadanganya kupeleka kesi kotini, yale majina kama angewapatia, kama ako vizuri hawapatie hiyo register. Hii amepeleka kotini, sababu ile kesi inaonekana aliulizwa affidavit apeleke, hakupeleka. So there was nobody. Watu walionekana huko ni 9. Hiyo komiti yake peke yake 9.
Kuna watu wengi ambao ni matapeli, ambao ni activists, ambao wanajaribu kunyanyasa waathiriwa.
Hii pesa ambayo sasa imeleta vita, hii pesa imeleta marisasi kupigwa, si ilipitia kwa viongozi ambaye ni matapeli, ambaye tulikuwa nataka koti ithibitishe kwamba ni halali. Kwa nini sasa baada pesa kupewa matapeli ambayo waliitwa viongozi, imefika mahala sisi tunataka uongozi kamili isimame ifanye kazi ya wakimbizi, inawekwa tena kwa watu ambayo wanataka kufucha hizo pesa?
Mkononi ana maombi anayodai kuwasilisha mahakamani. Na japo uamuzi wa mwisho wa mahakama kuhusu swala hili haujatolewa, wasiwasi wake anasema huenda waathiriwa wa kweli wakakosa kupata haki yao.
Mimi niliathirika. Kama ni tamaa ya kupewa haki yangu, kama hiyo ndio inaitwa tamaa, pole. Wengine walipewa 450,000, wakapewa mashamba, wakajengewa. That is Rift Valley na Central. Sa kwani sisi si tulikuwa na wale wengine wamenunulia mashamba, tulikuwa nao Kericho.
The same leadership of the IDP is the one that is trying to shift the blame to the chiefs. The chiefs were never involved in the formulation of the current list. There is nowhere where the chiefs, the assistant county commissioners were involved. This was the work of civilians, individuals who were appointed by the IDPs themselves.
Some busybodies have gone to present themselves as genuine IDPs whereas they may not have been.
We are here now to correct the anomaly.
Kilio zaidi kinatuelekeza katika kaunti jirani ya Kisumu. William Achieng yuko kwenye harakati za kujitafutia riziki.
Ilikuwa 2007 wakati nilikuwa nafanya huko Ruiru Thika kwa company inaitwa Alphanet. Wao wanadili na masweaters. Hii kitu ilipata kama nilikuwa kwa safety ya pili na nikatoka saa 9 na nikakutana na rafiki yangu akaniambia, walikuwa wananiita Baba Raila. Nilikuwa napenda kuongea kwa redio zaidi mambo ya siasa. Rafiki yangu akaniita Baba Raila, watu wanapigwa huku kwa estate, wewe muende kwa polisi. Sasa tukaenda Ruiru police station, hapo tulimaliza karibu wiki moja. Naweza kumbuka kuna mwenye alisimama kwa tiketi ya nini MP ya Nyakach, huyo ndiye aliorganize malori na tuliletwa hapa mpaka nini Kenyatta Sports Ground. Wakati tulitoka huko tulienda tukaripoti kwa Chiefs Camp huko South Sakwa.
Hapo wakaanza safari mpya maishani.
Tulikuwa tunapewa 10,000 na kuna 200 walikuwa nakata, kwa hivyo tulipewa 9,800.
Sawa na maeneo mengine ya nchi, kukawa na wazo la kubuni muungano wa wakimbizi.
Namba 5 ndio jina yangu.
Hapo mkoko ukaalika maua, ukiwa mwanzo wa kile ambacho wamekitaja kuwa safari ya ulaghai.
Iko mtu anaitwa chairman, hata niko na namba yake hapa. Alituambia pesa serikali itatoa ya IDPs na tutoe 200, 500 kila mtu, na kama huwezi toa utapata hii pesa. Hii pesa tulitoa. Hao ni mandugu zangu tulikuwa nao huko nini.
Kwa hivyo wanawaambia mtoe hii 500 ya kufanya nini?
Ya kuwa members, unaona hapa wameandika Nyanza Region IDPs Network Support Society.
Kubaini ukweli wa mambo, tukafunga safari tena hadi kaunti ya Siaya. Hapa tukakaribishwa na msururu wa malalamiko.
Kuna mzee anaitwa Wegi. Wameform group ingine wanaita sijui Nyanza Group Network ya IDP. Hiyo group sisi hata hatujui hiyo group ilitokea wapi.
Wakatueleza vile walianza hiyo nini kikundi yao, vile wametupigania hiyo pesa mpaka sasa wakaongea na minister, vile walitufundisha hivyo, tukasema oh, kumbe hawa ni watu wazuri.
Lakini huenda baniani mbaya kiatu chake dawa.
Jina langu naitwa Nelson Owegi na mimi ni mkazi wa Kisumu, na mimi niliathirika upande wa Kiambu pale naitwa Limuru. Limuru nilienda mwaka wa 71, nikawa huko mpaka 2007. Huko ndiko nilioa, nikakaa na familia yangu kule. Nilikuwa in the mainstream of politics, nilikuwa katikati ya siasa, kwa maana mimi ndivyo nilikuwa chairman ya ODM katika Limuru constituency. Sasa wakati mambo kuligonga ilikuwa mrama, ilibidi lazima mimi niwe wa kwanza kutolewa. Basi nilipotolewa nikakimbizwa kwa Tigoni Police. Baada ya kupelekwa Tigoni Police, Mungiki walikuja polisi wakitaka kuchoma police station juu mimi niko pale. Ilibidi polisi wanitoe wanipeleke Brackenhurst Hotel. Huko ndiko nilitoka, nilikaa kwa muda wa wiki 2. Alafu watu wa Catholic Loreto ndio waliarrange namna naweza rudi nyumbani.
Anatueleza kuwa hapo ndio safari yake ya kuwashughulikia waathiriwa ilianza.
Niliporudi hapa nyumbani nikakaa nikakaa, ndipo ikafikia wakati ambayo sasa Parliamentary Select Committee wameanza kutembea Kenya mzima under Mr. Ekwueme Udoh. Bas wakati Parliamentary Select Committee walikuja Kisumu, wakanikuta hapa na nikaangalia nikakuta waathiriwa 200. Sikuwa nimejuana sana na watu. Hapo ndipo nilitoka nikapanda meza nikaanza kumwambia watu ni lazima tukae na network ambayo itafanya sisi tuweze kusikika.
Anaendelea kueleza kuwa hatua ya rais wakati huo Mwai Kibaki kuidhinisha sheria ya wakimbizi ndiyo iliyowarahisishia mikakati ya kuwashughulikia waathiriwa wa ghasia.
Basi Uhuru alipoingia, His Excellency the President, Uhuru akaanza sasa implementation ya that act. Sasa kuanza kuimplement this act, ndipo ikatokea katika act secretariat ambayo inaitwa National Consultative Coordination Committee. This National Consultative Coordination Committee, it is now the structure how vile walivyokuja na kufikia sasa malipo ambayo inaendelea sasa. Sasa katika hiyo National Consultative Coordination Committee ndio His Excellency akachagua Bwana Aden Wachu kukuwa mwenyekiti. Tulipojadiliana tukaonelea ya kwamba ni heri waanze kushughulikia wale ambao walikuwa kwa kamp, na wakasema tukimaliza camp sasa tutaanzana na watu wa integrated IDPs. Kutoka hapo ndio sasa kila mtu alitoka sehemu zote, ili kila mtu alete list, tuweze kuweka list hizi pamoja, tujue hizi list ni akina nani na kina nani ambayo wako katika hizi list.
Je, waathiriwa wa Nyanza walitambuliwa vipi?
Identification imekuwa ni msungu mkuti, kwa maana wakati mambo iliingia watu walikaa, kila mtu akajiita IDPs. Sasa ilikuwa sasa lazima sisi tutafute mbinu ya kuidentify watu wetu. Mimi kama mwenyekiti ya Nyanza Region IDPs Network nikamwambia watu wetu ya kwamba mtu yeyote ambaye aliripoti kwa polisi 2007 2008 walete abstract ambayo aliripoti nayo kwa polisi, ile kadi ambayo ilikuwa nayo kwa camp, ile ilitoka kwa Red Cross, ile kadi ambayo ulipewa na IOM, zote uniletee na nianze kujua ya kwamba wewe ni IDPs na kutoka wapi.
Alituambia kama huwezi toa hii pesa utapata saa yako, utapata ile yenye serikali inatoa. Kwa hivyo hii ilikuwa kama tiketi yenye itakupea naye ruhusa ya kupata pesa 50,000.
County Commissioner mwenyewe ametuambia list imetoka Nairobi kwa serikali, ni kumaanisha hii kitu si inatoka kwa president.
Wanasema ati hiyo list walipewa kutoka Nairobi na pesa imewekwa kwa bank. Hata tukiwa pale kuna wale walikuwa wanatuambia ati wao tayari washapigiwa simu ati pesa yao iko kwa bank.
Ile list yenye walisema, waliita Bondo, yenye tulisema hiyo list ya fake, wakatuambia wanaenda kutengeneza hiyo list, ndio waliita, na out of niseme 35,000 IDPs from Siaya, waliita tu 71 in Siaya.
Hizo majina watu wanne peke yake ndio ilikuwa ndani. Hizo majina zingine zote hakuna watu wenye kutoka Bondo.
Hiyo ni Bondo. Tulipata list ya watu 71 huko Bondo. Hiyo ni kweli, kwa maana hata nina hiyo list hapa. Hii list sio ya pekee. Hii list serikali walituambia kwamba wakimaliza na hawa, labda baadaye wataweza kuwaweka katika kiwango fulani tena walipe wenye wamebaki.
Mimi nataka hii pesa yenye wanapeana, sababu ni haki yangu nipate hiyo. Kama hawezi wakanipea, sasa tuone njia ingine.
Likiwa dhihirisho tosha kuwa hali si hali katika masuala ya wakimbizi nchini.
Jambo kama hili ikiweza kutokea tena, ambayo hatuombi hili iweze kutokea, tunasema ya kwamba saa hii ukiingia kwa act ya IDP unakuta ya kwamba wakati mambo imetendeka kama leo, within 30 days hiyo watu yote wamekuwa profiled.
Ilikuwa baada ya uchaguzi tata wa mwaka 2007 ambapo Kenya ilijipata kwenye darubini ya ulimwengu. Moshi mweusi ukagubika wingu la amani nchini na ardhi kufunikwa na damu ya raia wasio na hatia takriban 1500 waliouawa kwenye ghasia. Kulingana na ripoti ya serikali, takriban watu 300,000 walifurushwa makwao na kubaki bila makao.
The International Criminal Court is now in session. L'audience de la Cour pénale internationale est ouverte.
Kesi ya jinai ikaanza katika mahakama ya kimataifa ya ICC, na japo hakuna aliyehukumiwa katika kesi hiyo kutokana na ukosefu wa ushahidi, baadhi wameendelea na maisha yao kutokana na harakati ambazo zimekuwepo za kuwapa makao mbadala. Hata hivyo, kuna wale wanaodai haki kwao bado haijatendeka.
Mpaka juzi tunasikia oh, Kisii imelipwa, Uhuru ameanza kulipa watu wa Kisii, watu sijui Wanandi walilipwa. Hata huko vile nilirudi huko nikapata Wakikuyu wenye waliathiriwa, wenye walikuwa affected, walisharudi kwa mashamba yao, walijengewa na Red Cross. Wenye walikuwa natoka Timboroa, wenye walikuwa natoka Kiambaa, wenye walikuwa natoka Yamumbi, walikuwa wamepewa mashamba, unalipwa na serikali. Tena walikuwa napewa pesa na wanajengewa.
Hivyo papati mahala popote mlipo IDPs wa integrated, muwe watulivu, watulivu, pesa zenu ziko na nyote mtalipwa.
Taifa linapofungua ukurasa wa kipindi kingine katika uchaguzi, tumaini lao ni kuwa ukurasa mpya pia utafunguliwa maishani mwao ili kuwapa utulivu wa moyo.
Mtu vile tuliona, mimi kwanza vile niliona Eldoret ilikuwa mbaya zaidi. Mtu akikumbuka tena maneno kama hiyo itokee, unaweza toroka hata kwa boma yako uende.
Vile niliona 2007, sasa isipokuwa sasa niko nyumbani siogopi sana, lakini hata sasa ile picha huwa mnaonyesha kwa nini? Kwa saa zingine mtu akifikiria ile kitu ilifanyika, unaona tu hata afadhali uende ulime nyumbani.
Mimi kitu naweza taka ni tupige kura kwa amani, jili sisi wote ni Wakenya, tumetoka mbali sister. Unaona sasa saa hizi tukianza kupiga kura na kuanzaga kuambiwa watu wengine wahamishwe huku si kwao, mashamba si zao. Unaona sasa sisi tuiko kwa shida.
Wale wa upinzani na hawa wengine wagoje, sisi ndio waamuzi, sisi ndio tutatupa kura, sisi ndio tunajua tutatupa kura kwa nani, na ule atashindwa na mwingine akubali ameshindwa. Manake kama asipokubali, hii dunia damu itamwagika, na tunataka damu isimwagike tena.
Ndio fumbo la wakimbizi miaka 10 baadaye. Zubeida Koome, KTN News.